Hivi Doto, Jana ukuonana kweli na Dani?
Mi sikuonana naye, labda yeye ndo aliniona, lakini mi sikuonana naye kabisa. Yaani sikuongea naye chochote.
Haya, Vipi huyu yuko wapi?
Ah, mi sijamuona mtu leo. Nilivyokuja ndo nimeingia, sijakuta mtu. Kwa hiyo mi sijui chochote, sijui ameenda wapi bwana. Labda yupo kwa Maria huko anapiga umbea, maana shoga yako si unamjua, atuliagi kazini yeye. Sijui anaga kazi mwenzetu, muda wote mdomo maneno maneno. By the way, hivi kwa nini umeniuliza hilo swali kwanza? Maana mimi nishakwambia. Tokea nakwambia mimi sijamuona Dani kabisa jana, nilikuwa busy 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 busy, sijaonana naye. Labda ndo aliniona, lakini mimi kwa kweli sikumbuki. Yaani sijaonana naye kabisa.
Mimi nimetoka ofisini kwake sasa hivi na nimemkuta tumeongea. Yaani the way tunavyoongea kana, yaani anaongea na mimi kama jana aliniona. Ndo ninashangaa wewe tena unaniambia kwamba hukuonana naye. Au ulionana naye Doto wewe? Maana anavyoongea kama vile jana tulionana. Yaani hajui chochote kwamba mimi sikuja jana kazini. Hajui chochote.
Dakurwa jamani. Sasa unataka kuniambia mimi nimeonana naye kweli? Nikaacha kukwambia, na maana uniamini. Yaani unataka kumaanisha nini hapa? Unajua sijakuelewa Kurwa. Yaani unachotaka kukimaanisha kitu gani kwanza? Nataka nikuelewe vizuri. Unajua sijakuelewa. Mimi sijaonana naye, nishakwambia labda yeye aliniona. Lakini mimi sikumuona. Sikuonana naye. Si unanielewa dada yangu hapo? Mimi ningeonana naye ningekwambia sikuonana naye jamani. Unajua nashindwa kukuelewa Kurwa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba nilionana naye afu sikukwambia. Mimi mwanaume mbona nishakuachia? Kama kunipenda alinipenda mimi kwanza. Na hilo linajulikana, hilo lipo wazi. Mimi nikakupa. Kiroho safi nikakuachia. Sasa hivi nimtake ya nini tena jamani? Hebu Dakura nalo uliangalie, hilo nalo ulifikirie.
Mbona kama una paniki? Mimi sijawaza hata hivyo. Nimewaza endapo ulionana naye ukashindwa kunijulisha, ndio ninachokiwaza. Lakini huko nako ina mbali shoga yangu. Wala hata sipo huko mimi. Nalijua hilo. Usifikiri kwamba silijui. Na sio nalirudia rudia mara kwa mara. Hilo nalijua. Ngoja bwana niende zangu kwa Maria huko nikapiga piga story nitoa kwenye mood saizi. Ehe, we bibi. Leo babu acha ukae mapokezi. Mwenyekiti chake kaenda wapi? Mpaka ukae mapokezi. Mimi nakutafuta kwa muda wote tuongee. Kumbe umekaa huko. Una nini lakini wewe? Jamani, Maria katoka kidogo kanaomba nimshikie. Sasa ningekataa. Alafu kitu kingine, niambie kwanza unataka kuniambia nini? Kitu chenyewe kitu cha muhimu au ndoa shoga yangu? Nianze kushona sare mimi au kaka meneja kashakutangazia ndoa? Kwanza shoga yangu pole. Pole, nasikia ulikuwa unaumwa. Yaani sijui ulikuwa unaumwa nini? Ha, ha. Pole yako we bibie. Umeulizwa mmoja unaongea tisa. Una nini lakini? Mbona unapenda sana kuongea ovyo? Yaani unaongea mpaka naogopa. Yote haya yametoka wapi? Alafu kitu kingine nataka kuongea na wewe private, sio hapa. Kwa hiyo ukitoka hapo dada, naomba unitafute na mazungumzo na wewe, mazungumzo nyeti. Umesikia? Sasa unanichamba nini? Nimekukosea nini mpaka unichambe hivyo na wewe? Ah, unaniuzi bwana. Na usinifanye nitoke hapa sasa hivi. Niache hapa hapa hivi hivi. Maana ninapopenda umbea, yaani sitaki nipite hata kidogo. Hebu niambie kwanza tukutane wapi? Koridoni, chooni au Au wapi shoga yangu nije, maana hamna huo ubuyu. Hey bibi, tulia hapo. Umeshaambiwa ulinde hapo, chunga hapo mpaka mwenzio ajacha umbea. Utanitafuta. Kama nilivyokuambia utanitafuta kwa muda wako. Kuna kitu nataka niongee na wewe. Sawa, nitakutafuta. Yaani nikitoka tu hapa, cha kwanza nakutafuta wewe. Hata na hivyo Maria achelewi kurudi. Anarudi muda sio mrefu. Yaani bado kidogo tu, akirudi tu nakutafuta shoga yangu. Tena nitakutumia tu message utoke nje tuje tuongee. Uje uniambie una shida gani. Nimekuita hapa nje na jambo langu. Jambo lenyewe liko serious kidogo. Yaani lipo serious. Bwana, jana sikuja kazini kama kawaida, na ndio unachokijua hata wewe. Jana niliamka kichwa kinaniuma, kwa hiyo sikuja kazini, nikamwomba Doto aje aniwakilishe. Nikamwambia kwamba niombe ruhusa, pia mwambie kwamba Dani naumwa. Nakwambia cha kushangaza Doto amerudi nyumbani, namuuliza, ananiambia kwamba hajaonana kabisa na Dani. Mimi sikuamini. Sikuamini kabisa, nikasema yaani Dani kweli siku ipite hajaniulizia, hajatuulizia, haiwezekani. Yaani kwa hiyo tu nikaa kama na wasiwasi kidogo hivi. Lakini nikaa nawaza kwamba mimi Doto namwamini. Doto aweze kanifanyia kitu ambacho sicho. Sasa kinachonitia wasiwasi zaidi, leo nimeingia ofisini moja kwa moja, nikaenda hadi ofisini kwa Dani. Nikaenda nikamsalimia. Sasa nikajua kwamba hata atakuwa na shauku, yani ile kuniwao jana hajaniona. Maana Doto anasema jana hajamuona Dani na wala hajaonana naye. Sasa nikajua labda atakuwa na ile shauku kama mtu na mpenzi wake, ile kama umemisi mtu unamuao nini mapenzi, makisi, hagi. Lakini Dani hakuonyesha hivyo. Akawa tu ametulia. Nikamsalimia pale, yani akaa kama vile jana tulionana. Na mimi nikashtuka. Sema nikaja nikamuuliza Doto, jana ulionana na Dani? Nikamuuliza tena, akaniambia hajaonana naye. Anachodai kwamba labda Dani alimuona lakini yeye hakuonana naye. Sasa nataka uniambie shoga yangu vipi? Jana ulimuona Doto na Dani? Ndio swali langu lilikuwa hapo. Kwa hiyo story yako kwa kifupi, mimi jana nilitoka mapema. Mwenyewe nilikuwa na issue zangu, kulikuwa kuna vitu nafuatilia, yule mbaba yangu niliyekuambiaga yule. Kuna issue ile, kuna issue fulani hivi nitakuja nitakwambia. Kwa hiyo mimi nikaomba ruhusa mapema nikatoka. Wakati tumekaa sikumuona kweli Dani akiwa ameingia, yani katika ule muda nilikuwa pale. Sikubahatika kuona kwamba alionana. Labda alionana wakati nimetoka. Mimi sijui. Ningekwambia lakini mimi sijui rafiki yangu. Mbona hilo jambo lako ningelijua mimi ndo wa kwanza kukwambia jamani. Kwa hiyo mimi sijui chochote. Wewe sasa hivi cha msingi tu wewe tuchunguze tu Doto. Mbona tutampata tu huyu? Njia ya mwongo ni fupi, tutamjua tu. We, yani hichi ninachokiwaza kisije kikae ni kweli. Isiwe Doto naye anampenda Dani. Maana Doto ana mambo ya kisirisiri sana. Afu Doto ana katabia kake fulani hivi. Lakini no. Angekuwa anampenda asingenipa. Lakini anyway, kweli tumchunguze. Wewe ndio kipaumbele, wewe ndio utamchunguza wewe. Wewe kaa naye karibu, mchunguze chunguze nini utajua. We tulia. Upo na mimi. Mi ndo mbea wa jiji. Kila kitu kitakaa sawa. Nitamchunguza tu. Mi nitajua jinsi ya kucheza naye, wala usiwe na wasiwasi. Kazi inaanza leo. Nitakupa majibu yako yote unayoyataka. Ndio maana nakukubali rafiki yangu. Haya, twende ndani tukaendelee na kazi. Doto, mimi na swali moja bwana. Nataka nikuulize. Nafikiri utaona kama msumbufu, Lakini mimi sio msumbufu, nataka tu kujua, maana siamini kabisa. Kuna kitu nataka nijue. Ina maana umeamua kumwacha kabisa Kurwa huyu mwanaume? Kaka mzuri hivi. Kaka amekosa nini jamani? Umeamua kumfanyia kaka watu hivyo. Kaka hata ameonyesha mapenzi kwako vizuri, wewe umetoka hapo umeenda kumpa ndugu yako. Sio vizuri hivyo Doto, unajua.
Unajua wewe ni mbea sana. Kwanza mwanaume gani unayemzungumzia hapa? Maana wanaume wapo wengi. Mwanaume gani unayemzungumzia wewe?
Namzungumzia Dani, kaka meneja mpya hapo ofisini ndo ninayemzungumzia.
Ah, wewe haya yakuhusu. Hayo ni mambo ya mapacha. Mambo ya mapacha utayaweza? Eh? Hata tukiamua kutembea naye wote, hiyo haikuhusu. Tunaweza pia, hatushindwi kitu si mapacha. Eh? Sasa na ukitaka kujua nguvu ya mapacha, mpaka sasa hivi Dani anatoka na kura na hajajua kama yule ni Kurwa, yeye anajua kama anatoka na Doto siku zote. Kwa hiyo hata mwenyewe naweza nikapita naye tu hivi kishikaji. Kwa hiyo wewe hayakuhusu, usinimwachia ndugu yangu mwanaume, yaani wewe hayakuhusu, wewe kaa pembeni, angalia mchezo unavyoenda.
Hey, hatari na nusu. Kweli nyie pacha siwawezi. Yaani nyie mapacha mmevuruga ofisi nzima, kasoro mimi tu ndo naweza kuwatambua. Yaani mimi tu ndo naweza kuwatambua ofisi nzima, yeye haijui Kurwa ni nani, Doto ni nani, lakini mimi ndo naweza kuwatambua. Ila shoga yangu hilo nalo neno. Kizuri kula na mwenzio. Kama umeweza kumwachia Doto mwanaume, na wewe mwenyewe ukihitaji muda wote unaweza ukamchukua, ukawa unatoka naye tu kishikaji, yeye mwenyewe ajui. Wewe unampa, Kurwa anampa. Atachagua mwenyewe anataka nini. Upo.
Ndio hivyo tunamtunuku. Anajipatia wanawake wawili. Uone hiyo ni raha kabisa. Mimi nampa, Kurwa anampa. Hakuna kinachoshindikana. Tukiamua tunaweza. Sema kwa sababu bado hatujaamua, ila tukiamua tunaweza kabisa, si hatuna shida. Ila tunaga shida kwenye hilo.
Alo, shoga, mnalo. Yaani mmeweza. Hapo tu mapacha mmeweza jamani.